Mganga muda gani?
Mama amekuwa mganga kwa miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10. Anasema miaka 3 iliyopita alikuwa anasikia mwili unawaka moto sana.
Ndio.
Ikabidi aje katika madhabahu ya Inuka Uangaze, amepona na sasa hizi amerudisha uganga.
Mama, ulikuwa mganga miaka 10.
Ndio.
Sasa ukawa unapata shida gani? Mwili ulikuwa
Unawaka moto Alafu pia vile vile kwa sababu haya ni mashetani akanambia kwamba sisi tumekuoa.
kwa muda mrefu.
Sasa kama una uwezo kumiliki wanaume wawili, tumekuoa, hatuwezi kukaa na mwanamume mwingine, kwa hiyo tunamfukuza mume wako, tunatawala sisi.
Mashetani alisema Akasema tumekuoa. Yalikuwa mangapi?
Yalikuwa 30.
Yakasemaje tumekuoa?
Tumekuoa.
Yaani yote 30 amekuoa wewe.
Kuna mmoja wao mkubwa wao huyo amesema yeye kanioa.
Mkubwa ndio amekuoa. Na ana wenzake 30. Akasema hatuwezi kukaa na mwanaume mwingine.
Hatuwezi kukaa na mwanamume mwingine, tunamfukuza mume wako ili tuishi na wewe.
Wakamfukuzaje?
Basi tu nikaona tu mwanamume kakimbia.
Mwenyewe.
Mpaka leo mwaka 10 hajarudi.
Amekimbia, hataki kurudi.
Hajarudi tena.
Wewe mwenyewe, yeye mwenyewe hajui nini kimemfukuza. Lakini wewe unajua.
Na watoto waongei na mimi.
Lakini wewe unajua kimemfukuza nini?
Ndio.
Ndio unaona mtu anakimbia, kumbe kuna majamaa anamfukuza.
You find somebody But there are things which are chasing.
yasiyoonekana. Leo kila asiyeonekana anayechezea maisha yako tunamharibu.
No place with their life we destroy.
Kila majeshi ya giza tunayaharibu.
All the forces of darkness we destroy them.
Sasa mume wako akaondoka.
Kaoa mwanamke mwingine.
Haya, endelea. Kwa wewe ukaendelea na uganga.
Mimi nikaendelea sasa kwa sababu ukilala si anakuambia tunakupa mali, tunakupa nyumba, tunakupa mapesa nini, unaona kwenye ndoto tu.
Unaona kwenye ndoto tu.
Lakini asubuhi ukiamka hamna kitu.
Ukiamka hakuna kitu. Unaendesha magari kwenye ndoto.
Magari kwenye ndoto.
Majumba?
Majumba unayaona makubwa kabisa ya kifahari yani.
Unakaa nao.
Lakini asubuhi ukiamka hamna kitu. Hata hela ya kula hamna.
Asubuhi wewe ni Huna hata basketi.
Hata 100 huna ya kula.
Kwa jina la Yesu ninaharibu kila kitu cha giza katika ulimwengu wa roho.
Jesus, I destroy everything of darkness in the realm of the spirit.
Naamuru mafanikio yako yaingie katika mwili yaonekane.
I command your prosperity to enter into the flesh and being seen.
Sasa umekuja kwa ajili ya nini kurudisha haya?
Nimechoka, naona nateseka, miaka inakwenda, mtoto wangu hawanisalimiwa kwanza.
Ulipokuwa unasikia mwili unawaka moto. Nani alikwambia uje hapa?
Nilipoanza kutumia vifaa, Nimesikia kwenye redio.
Ukaamua kuja.
Nikaanza kutumia nyumbani.
Mafuta ya upako.
Nikitumia Naungua sana.
Unainua. Kwenye redio. Ukiwa unatumia unasikia
Naungua sana. Naungua sana, naungua vibaya mno.
Baada ya hapo
nikaamua kuendelea, niendelee kuungua hivyo hivyo.
Uendelee kuungua hivyo hivyo.
Ili yaondoke.
Sasa ukapona.
Namshukuru Mungu sasa hivi ule moto siusikii, ingawa yanakuja kuja lakini bado Ili limoja ndio bishi.
anakuja anasemaje? Linasemaje?
Linasema sisi ndio mume wako.
Walitoa mahali kwenu?
Sijawahi kuwaona.
Unataka uwataki?
Siwataki, ndio maana nimekuja.
Basi leo wanaondoka.
Amina.
Na hawatarudi tena.
Amina.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Kila uchawi ninavunja agano la ndoa la kichawi, agano la ndoa za uganga. Mashetani yote ondoka. Mwanamke, kuanzia leo ndoa ya kiganga imevunjwa, ndoa ya kichawi imevunjwa, umefunguliwa. Mwino anasema nyumbani ni paradiso sasa.
His house is paradise now.
Na wewe pokea pale ulipo.